Hapo hapo baadhi ya viongozi katika kaunti ya Busia wametishia kumbandua mamlakani gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma kwa madai ya ufujaji wa pesa na matumizi mabaya ya ofisi, wakimtaka kujibu maswali kuhusu shilingi bilioni 2.7 zilizotengewa maendeleo zilivyotumika. Wakiongozwa na mwakilishi wadi Boniface Erute, wakazi wanasema hawajafaidi fedha hizo kunradhi, kama anavyoripoti Rukia Hussein.
Gavana wa Busia Paul Otuoma yuko kwenye hatari ya kukabiliwa na hoja ya kuondolewa madarakani baada ya baadhi ya viongozi kuonyesha nia ya kumbandua iwapo gavana huyo hataelezea matumizi ya shilingi bilioni 2.7 zilizotengewa maendeleo ya kaunti ya Busia. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Mukura Magharibi Boniface Erute, viongozi hao sasa wanataka ukaguzi wa shilingi bilioni 2.7 iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo ambazo wanasema hazijawafaidi wananchi.
Wacha hii ifikie mkubwa wetu wa kaunti kwamba tunasema tuna haki kila sehemu na kila pembe ya hii kaunti kuonja utamu na uzuri ya mambo ya devolution pasipo na uoga, kwamba sisi kama wakilishi ya maeneo ya wodi katika kaunti ya Busia tunateseka, lakini hatutanyamaza.
Mwakilishi wadi Bukhayo Kaskazini Gadi Ijaka amekosoa utawala wa gavana Paul Otuoma akidai kwamba maendeleo ya kaunti hiyo yamezorota kwa kiasi kikubwa ndani ya miaka miwili ya uongozi wake.
Vile iko gavana Otuoma ameshindwa na kazi, kwa sababu tangu aingie miaka 2 hata tu choo ya shilingi 400,000 ile amejenga na iishe na mwenyewe afungue yaanze kutumia kusaidia wananchi, hakuna.
Madarasa za ECD hazijajengwa na pesa iko, ijapokuwa najua national government imechelewa kidogo kutuma pesa, lakini Olunga, hii pesa ikitumwa mnapelekanga wapi? So najua imechelewa miezi 3, ikikuja next month naomba kuona kazi, na kama kazi hatutaona basi itakuwa ni nyinyi ni vipofu, na mkikuwa vipofu sisi wenye macho tukiwa na PS tutakuja kuonyesha hii kazi.
Maoni hayo yaliungwa mkono na katibu mkuu wa utawala katika afisi ya Rais Arthur Osiya, ambaye alibainisha kuwa kuna haja ya dharura ya kuifanyia kazi kaunti ya Busia ili kuwafaidi wakazi wanaotatizika.
Kuhakikisha tunapata manufaa ya ugatuzi. Busia haijapata maana kabisa manufaa ya ugatuzi. Bado iko kitu. Bungoma ukienda iko sawa, ukienda hapa Kitale iko sawa, Bungoma iko sawa, lakini ukikuja Busia ni kama devolution was postponed. And if it was postponed, then we must operationalize in 2027. We can't postpone it any further.
Taka
Umoja ya kaunti hii ya wananchi na kuweka wananchi kuwa mmoja katika kaunti, dawa yake ni moja tu, huduma kwa wananchi.
Rukia Hussein, Runinga ya KU.